Alhamisi tulivu kabisa tarehe 17 mwezi wa 10 2019, na kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kutoka chini habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, likipambwa na habari kubwa kabisa unasema striker Brazil Simba ajitega, na habari nyingine nasema Karia kuteua makamu wa rais. Dabi ya Al Ahly na Zamalek yaahirishwa. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Jiji Alhamisi ya leo. Na gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima, likipambwa na habari kubwa inasema mabadiliko makubwa, Wambura ang'oka bodi ya ligi, wajumbe kamati tendaji TFF kupunguzwa. Yanga Sports Club Mwanza vibe kama lote. Na habari nyingine nasema mabingwa walindiana heshima. Mendes amvisha Ronaldo ufalme wa soka. Habari kamili kutoka ukurasa wa 18. Gazeti la Tanzania Daima. Na gazeti jingine, gazeti Uhuru kweli Daima, likipambwa na habari kubwa inayosema Simba bado yaitambia Yanga, yaongoza ubora, idadi ya mabao, Yanga yateswa na washambuliaji. Hesabu mabingwa hao wamepata ushindi mara tano msimu huu. Na habari nyingine nasema Dige apata majanga, Sara aliingia ubunge wa Harmonize. Habari kamili kutoka ukurasa wa 21. Na habari nyingine nasema Taifa Stars ni ushindi tu. Gazeti jingine, gazeti Majira, likipambwa na habari kubwa inayosema Simba yashindwa kutamba kwa Burundi. Simba yashindwa kutamba kwa Burundi. Wasema Azam hawatoki Uhuru. Na habari nyingine nasema mvua yatibua mipango ya Yanga. Gazeti Mtanzania linapambwa na habari kubwa, FIFA yapiga panga TFF. Na habari nyingine nasema mke wa Nipsey Hussle apewa mamlaka kamili. Habari kamili kutoka ukurasa wa 21. Na habari nyingine nasema Simba yang'ang'aniwa Kigoma. Habari kamili kutoka ukurasa wa 22. Na gazeti jingine, gazeti Nipashe, likipambwa na habari kubwa nasema FIFA yashauri TFF sasa isukwe upya, wajumbe kamati ya utendaji kufyekwa kutoka 22 hadi 13, huku mkutano mkuu ukihudhuriwa na wajumbe. Basi kumalizia kusoma habari hii, nunua gazeti lako hili la Nipashe uweze kujua kwa undani zaidi. De Gea aumia shakani kuikosa Liverpool Jumapili. Na habari nyingine nasema sababu Warundi kuishika Simba. Basi kuweza kujua sababu hizi, sababu ni zipi, nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti jingine, gazeti ya Habari Leo, likipambwa na habari kubwa inayosema TFF mambo magumu, Diamond atunukiwa tuzo ya heshima. Habari kamili kutoka ukurasa wa 21. Na TFF ZFF kukaa meza moja. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Wambura Mirambo wapewa ulaji TFF. Aigono yatibua rekodi ya Simba. Na gazeti jingine, gazeti Mwananchi, likipambwa na habari kubwa inayosema Nyoni Domayo watoa neno, Taifa Stars ikishuka dimbani kupambana na timu ya Sudan. Na habari nyingine nasema Wambura achomolewa bodi ya ligi, wachezaji Taifa Queens wakata tamaa. Na gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo, gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inayosema kazi imeanza, majeruhi wafumua benchi Yanga, mabosi wafunguka, wataalamu wapya kutua, Boko arejea shangwe Simba. Na habari nyingine nasema Wambura ang'oka akiacha maswali. Balaa, timu ya taifa inaishi gesti, msosi wa buku, kisa mabao Pyramids, Yanga yaita kikao fasta, Ndayiragije avurugwa na mabeki. Na ukurasa wa mwisho gazeti unapambwa na habari kubwa inayosema tabu tupu, David Gay huenda akaikosa Liverpool. Na tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 11, jinsi Real Madrid wanavyomtega Mbappe. Hii gazeti la Mwanaspoti likihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo. Na kabla tujaondoka basi tazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo. Na katuni ya kwanza ipo katika gazeti hili la Mtanzania. Katuni ya Mzee Baba leo iko namna hii. Mzee Baba hapa yuko na jamaa. Huyu jamaa anamwambiaje? Mbona issue ya upepo wa Lwaka ilivyochafua Insta? Mzee Baba anasema hapana. Basi huko Instagram leo hakufai, kumechafuka kwelikweli tangu jana. Mzee Baba anasema du. Akamalizia kwa kusema kumbe kumechafuka tangu jana. Kwani huko Instagram hawajaajiri watu wa usafi? Huyu jamaa kabaki tu anashangaa. Na katuni ya mwisho ipo katika gazeti hili la Tanzania Daima, ambapo kuna katuni hii ya Wakudata. Wakudata bwana Yupo na jamaa yake hapo, jamaa anamuuliza anamwambia, unaelewa maana ya wanted? Wakudata anajibu anasema ndio. Huku anawaza kichwani anasema 1 plus Teddy simple. Huyu jamaa anamuuliza anamwambia ni nini? Wakudata anajibu anasema maana yake ni Teddy mmoja. Basi Wakudata ndio anahitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Alhamisi. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na usanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana, Alhamisi.